Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Tuna vijiji viwili leo. Vijiji hivyo vinaitwa Artyomovka. Kijiji kingine kinaitwa Timkovka. Artyomovka na Timkovka vimetekwa na Urusi. Vilikuwa vikidhibitiwa na Ukraine. Sasa vimeangukia mikononi mwa majeshi ya Urusi. Ni Urusi Leo. Urusi Leo News Agency wanatuhabarisha kwamba vikosi vya Urusi vimepata udhibiti wa vijiji viwili zaidi kwenye mstari wa mbele na Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Maendeleo yote mawili yalifanywa na kundi la Magharibi la vikosi vya jeshi la Urusi. Hii ni kulingana na mkutano wa kawaida tu wa jeshi na vyombo vya habari. Kijiji cha Artyomovka kilikombolewa katika Jamhuri ya Watu wa Lugansk ya Urusi. Kijiji kingine cha Timkovka kiko katika mkoa wa Kharkiv wa Ukraine. Kharkiv bado iko under fire. Pamekuwa na ukimya siku hizi kuhusu Kharkiv mpaka imefikia hatua nchi za Magharibi zinaanza kusema kwamba Urusi imekutana na kigingi kule Kharkiv. Kigingi hicho sasa kimevunjwa. Mwisho ni kwamba Urusi imejipatia kijiji inaitwa Timkovka. Urusi Leo News Agency wanaendelea kutuambia kwamba kwingineko kule karibu na Kupiansk na Nevskoye, vitengo kadhaa vya Ukraine vilipata uharibifu mkubwa. Wizara ya Ulinzi ilitoa taarifa hiyo. Kwa ujumla, Kiev ilipoteza zaidi ya wanajeshi 560 kwenye mhimili huu pekee katika masaa 24, Wizara ya Ulinzi ilikadiria. Wanajeshi 560 within 24 hours. What is this? Vikosi vya Ukraine vimekuwa vikipoteza hatua kwa hatua, vikipoteza wanajeshi, vikipoteza mali, vikipoteza vitendea kazi, vyote vikipotezwa mbele ya wenzao wa Urusi. Hii ni katika miezi ya hivi karibuni. Na vikwazo vikubwa vinavyotokea mwezi uliopita katika mkoa wa Kharkiv, Ukraine ilishindwa kukabiliana navyo. Wanajeshi wa Ukraine walikimbia kutoka Kharkiv, walikimbilia mbali zaidi. Walikimbia kwa amri ya mkuu wa majeshi kwamba please retreat, rudini nyuma msije mkaangamizwa vijana wangu. Taarifa ya hivi punde ya Urusi inasema kwamba vikosi kutoka kundi la kaskazini ambalo kimsingi ndilo linalohusika na hatua hiyo vimekuwa vikisonga mbele karibu na makazi ya Grubokoye na Tikoye. Majeruhi wa Ukraine walifikia 265 kwa siku moja, aliongeza, kwa maana wana mizozo. Kundi la Magharibi, kundi linalotokea upande wa Magharibi, vikosi vya Urusi ndo vilivyoteka makazi mawili yanayoitwa Artyomovka na Timkovka. Na sasa kuna kundi linalotokea upande wa kaskazini. Kundi hili linanyemelea vijiji viwili, vijiji vinaitwa Grubokoye na Tikoye. Majeruhi wanaongezeka. Marekani, mfuasi mkuu wa Ukraine katika mzozo na Moscow, imejibu vikwazo kwa kuripotiwa kuangazia mashambulizi ya Ukraine kwa kutumia silaha za Marekani nje ya eneo linalodaiwa na Kiev. Marekani inaitaka Kiev itumie silaha hizo kushambulia ndani kabisa ya ardhi ya Urusi.
Serikali ya Ukraine imelalamika kwamba ruhusa ndogo ya kushambulia shabaha ndani ya mkoa wa Belgorod wa Urusi kwenye mpaka ulio mpakani na mkoa wa Kharkiv ilikuwa inatatiza maendeleo. Wanataka washambulie mbali zaidi na Belgorod. Belgorod ni eneo la Urusi lililoko mpakani na Ukraine. Belgorod ndo eneo linalopakana na Kharkiv. Ndio maana Belgorod inakumbwa sana na mashambulizi ya Ukraine kama umeshafuatilia, kwa sababu iko on the border, yaani mpakani. Vladimir Zelensky amesema anataka kutumia silaha za Magharibi kufanya mashambulizi ndani kabisa ya Urusi. Kiev imekuwa ikitumia ndege zisizo na rubani za kamikaze zinazozalishwa nchini kwa mashambulizi hayo, lakini kulingana na Zelensky, makombora yenye nguvu yaliyopatikana kutoka kwa wafadhili wa kigeni yangekuwa na ufanisi zaidi. Ni rais wa Urusi. Rais huyo anaitwa Vladimir Putin. Ameonya kuwa shambulio lolote la aina hiyo huenda likasababisha taifa lake kusambaza silaha za daraja sawa na vikosi vya nje, vikosi ambavyo vitazitumia kushambulia mali za kijeshi za mataifa ya Magharibi. Ongezeko kama hilo linaweza kusababisha matokeo mabaya, aliongeza. Kwa mujibu wa rais, mashambulizi ya kuvuka mpaka ya Ukraine katika mkoa wa Belgorod, ikiwa ni pamoja na dhidi ya malengo ya kiraia, yalilazimu mashambulizi ya Urusi katika mkoa wa Kharkiv. Lengo haswa ni kuanzisha eneo linaitwa buffer zone, safe area, eneo ambalo litawezesha Belgorod ya Urusi kuishi kwa amani. Hayo yakiendelea, anaitwa Zelensky leo ametokea mtandaoni akishangilia Vladimir Zelensky. Ukienda Urusi, huyu mwamba anaitwa Vladimir Zelensky, na ukienda Magharibi wao wanamuita Volodymyr Zelensky. Ametokea kwenye mitandao ya kijamii akishangilia, akachapisha kitu. Amechapisha mfumo wa kuzuia makombora wa Patriot. Mfumo huo anasema kwamba utatoka nchini Ujerumani na utawasili Ukraini ndani ya siku chache zijazo. Wanasema kwamba Zelensky achapisha picha ya mfumo wa Patriot wa Ujerumani utakaopelekwa Ukraini. Anaweka wazi silaha zake, silaha ambazo ndio zinakuwa chakula halali cha makombora ya Urusi yanaitwa Iskander. Iskander ni makombora ya Urusi yenye kuharibu mifumo ya ulinzi ya Ukraini on the spot. Wakati haya yakiendelea, tuendelee kufuatilia kinachotokea kule nchini Cuba. Bado tunatembea na Urusi na Marekani akiwa na NATO yake.